Tumeitana tena tarehe ya leo, tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2021 kwa ajili ya kufafanua na kueleza kidogo kuhusu ripoti ya kamati ndogo ambayo tuliiunda kwa ajili ya kuchunguza hasa mwenendo wa kifo cha ndugu Abdurahman Issa Mohamed ambaye alikuwa anaendesha lori tenka ambalo lilikuwa linakuelekea Tunduma likitokea upande wa Dar es Salaam. Mtabaini kuwa tarehe 28 tuliripoti baada ya kuona kuna picha zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba askari wa jeshi la polisi walitumia nguvu ya kumpiga hadi kumuua dereva ambaye nimetamka jina lake hapo awali. Ni dhahiri kwamba niliunda kamati ndogo, kamati ya uchunguzi, kamati ambayo ndani yake ilikuwa ina watu wasiopungua wengi, kwa maana kwamba ndani yake ilikuwa na watu wasiopungua 7, na watu hao wasiopungua 7 kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya usalama wa taifa, kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya wakili wa serikali, kulikuwa kuna ofisi mtu mmoja ambaye anatoka kwenye jeshi la kujenga, jeshi la wananchi Tanzania, na huyu pia professional ni daktari. Lakini pia kulikuwa kuna mtu mmoja anatoka magereza ambaye pia kitaaluma ni mwanasheria. Alikuwepo mtu mmoja anatoka TAKUKURU, alikuwepo mtu mmoja anatoka uhamiaji. Hawa wote walifanya composition ya watu wasiopungua 7 ambao waliunda kamati niliyoita kamati ndogo ya kuchunguza kifo cha bwana Abdurahman Issa Mohamed. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nianze na historia hii kidogo kwamba ni kweli kabisa kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza marehemu alifika katika hospitali ya Mission ya Chimala ambapo alilazwa na kupatiwa matibabu ambayo hayo matibabu yalimchukua kwa muda wa siku moja. Hata hivyo, tarehe 27 iliamriwa kwamba ndugu Abdurahman Issa Mohamed kutokana na hali yake aliyokuwa nayo apimwe vipimo vya mionzi, ndipo ilipopelekea kupimwa x-ray, akapiga x-ray na baadaye kupata majibu ambayo ilikuja kuonekana ana matatizo makali ya homa ya mapafu. Taarifa hii ilisababishwa na yeye kushindwa kupumua vizuri, yeye kushindwa kuwa na nguvu na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe hii 27 ambayo alipata vipimo, alipimwa katika hospitali ya Chimala, na ambapo na waruhusu ninyi sasa waandishi wa habari muweze pia kutawanyika zaidi mahali alipopita ili kuweza kupata data sahihi. Hata hivyo, mgonjwa huyu alikuwa ameambatana na rafiki yake mmoja ambaye jina lake halikufahamika, na ambaye kijana huyu aliomba yeye kwa kushauriana ndugu zake wengine kwamba wangeliomba mgonjwa huyu aende kupata matibabu Tunduma, ambako ndiko alikuwa na ndugu, jamaa na marafiki. Jopo la madaktari lilikaa ili kuangalia kitu ambacho kinaitwa kuruhusiwa au kutoruhusiwa, na baadaye jopo la madaktari likamruhusu na kwamba atakapoondoka sharti mojawapo asiendeshe gari. Na huyu kijana aliyekuwa naye alikiri mbele ya madaktari kwamba atapakiwa kwenye gari lake wakati dereva mwingine akitafutwa kwa ajili ya kuliendesha gari ambalo lilikuwa likiendeshwa na bwana Abdurahman Issa Mohamed. Zaidi ya hapo, vipimo pia vilionyesha alikuwa na urinary tract infection, yani UTI, lakini pia alikuwa anajisikia mwili kuchoka. Pia mgonjwa alieleza kuwa na historia ya ugonjwa wa pumu, ambayo historia hii ya ugonjwa wa pumu yote imeandikwa katika cheti ambacho inaonekana kabisa madaktari walimpatia kama sehemu ya kuanza kumsajili mgonjwa mpya katika hospitali ya Chimala. Hata hivyo, baada ya kuruhusiwa alikuwa pia amekwisha pata dripu pamoja na sindano, na ndiyo hasa dripu iliyomfanya kulazwa ili kumtafutia ahueni ya kimatibabu. Kama nilivyokwisha sema, ndugu zangu, Baada ya huyu bwana kuruhusiwa akaondoka, lakini kitu kingine tena cha kushangaza, alikwenda kuichukua gari ambayo alikuwa akiiendesha na kuanza kuiendesha kuelekea Tunduma. Ndugu zangu waandishi wa habari, kabla gari hii haijafika mbali, ilionekana baada ya kuripotiwa na wasamaria wema kwamba gari ilikuwa inayumba yumba na kwamba mahali fulani walipishana na gari na lori mojawapo ambao lilisababisha kuvunjwa kwa side mirror, na ndipo wasamaria wema wakaripoti katika kituo cha Inyala kwamba kuna gari ambayo inayumba na kwa hiyo waikamate kwa sababu ina mlevi ndani yake. Hata hivyo, ndugu Abrahman Isa Mohamed, Mungu amrehemu, alisimamishwa mara tatu na jeshi la polisi, lakini mara ya kwanza alikaidi, mara ya pili alikaidi, na mara ya tatu kabidi askari wawasiliane na kuweka vizingiti barabara, yani vile ambavyo sasa vilisaidia kuona kwamba hapa pana jambo la hatari, na ndipo akasimama. Askari kwa majina yao nimeyaandika. Wao awali kabisa walianza kulihisia gari kwamba inawezekana halijabeba mafuta kama inavyoonekana, inawezekana labda limebeba bangi, mirungi, madawa kulevya au magendo mengineyo tofauti, na ndipo hapo walipoamua kulisimamisha gari hilo kwa nguvu. Hata hivyo, baada ya kusimamishwa, ndugu bwana Abrahman Isa Mohamed aliamriwa kushuka ndani ya gari kama ilivyo sheria ya kawaida kwa askari kumlazimu dereva kushuka ndani ya gari ili aweze kujibu kwa nini anatembea kwa kupinda pinda na kwa nini anatembea kwa kugonga pia hata magari mengine ambayo yalikuwa pembeni yake. Hata hivyo, ndugu Abrahman Isa Mohamed alikaidi pia agizo hilo la askari, na ndipo askari wakamshusha kwa nguvu kwenye gari lake kama ambavyo taarifa imeonekana. Kwa baada ya kukaidi kushuka kwenye gari, polisi waliamua kumshusha kwa nguvu kutokana na kukaidi amri halali ya polisi ya kushuka kwa hiari. Nasema amri halali ya polisi ya kushuka kwa hiari kwa sababu katika vyombo vya dola mtu yeyote unapoambiwa simama au fanya kitu chochote, ni kwamba lazima utii sheria hiyo bila shuruti ili kuweza kulisaidia jeshi la polisi kuweza kufanya kazi zake vizuri. Mgonjwa hata hivyo alishushwa, watu wote, askari wangu wote wakiwa wanaelewa na kujua kwamba mgonjwa huyu, kwamba dereva huyu alikuwa ni mkaidi, alielewa ama kuwa na usingizi mkali, lakini bado aliamua kuendesha gari hilo. Hata hivyo walimkamata na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Inyala ambako aliwekwa lock up, na baada ya muda akaanza wakamuita ili kutoa sasa maelezo mazuri kwamba kwa nini alikuwa anaendesha gari kwa namna hiyo. Hata hivyo, ndugu Abrahman Isa Mohamed hakutoa ushirikiano pia mzuri, na ndipo wakaamua tena kumrudisha lock up kwa ajili ya taratibu zingine za kiupelelezi na za kiuchunguzi. Ndugu zangu, kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na polisi, walimfikisha mgonjwa katika hospitali ya kwa mujibu waliotolewa na maelezo ya polisi ni kwamba ilipofika kuanzia saa 1 mpaka saa 2, askari aliyekuwa kwenye lindo alibaini kwamba kulikuwa kuna mtu anajipiga piga ndani ya lockup, na ndipo kufika ndani ya lockup na kumuona Bwana Ibrahim Isa Mohamed akiwa ameishiwa nguvu, kuhema kwa shida, na kwa mantiki hiyo ikaamuliwa apelekwe katika kituo cha hospitali, apelekwe katika hospitali ya Igawilo. Hata hivyo, kabla hajafika katika hospitali ya Igawilo, askari pia aliripoti kwamba hali ya mgonjwa ilikuwa ikibadilika, na hivyo ikaamuliwa apelekwe katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Walipofika kabla kidogo ya Uyole, walipogundua kwamba mgonjwa ni kama hali yake imekuwa worse, ndipo ikaamuliwa tena akimbizwe katika kituo kidogo cha afya cha Igawilo ili kuweza kuokoa maisha yake. Mgonjwa alipofikisha katika hospitali hiyo, alipokelewa na daktari wa zamu, majina yake yako hapa, majira saa 3:15 usiku, na daktari huyo alienda kumuona mgonjwa akiwa kwenye gari na alithibitisha kwamba mgonjwa huyo alikuwa amefariki, na baada ya hapo alitoa kibali Cha mwili wa marehemu kupelekwa chumba cha kuhifadhia maiti. Ndugu wanahabari, maana yake kwa lugha nyepesi, mgonjwa hakupata matibabu ya aina yoyote katika hospitali ya Igawilo ambako ndiko alipelekwa kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kwa mujibu wa uchunguzi sasa uliofanywa na madaktari akiwemo mbingwa wa mambo haya ya upasuaji pathologist, amethibitisha kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni tatizo la upumuaji kutokana na homa kali ya mapafu, yaani kwa Kiingereza wanasema respiratory failure due to acute severe pneumonia. Na pia baada ya kumchunguza mwilini alithibitishwa kuwa mwili wa marehemu haukuwa na majeraha ya aina yoyote wala damu kuvilia ndani ya mwili kwa kuna kuonyesha kupigwa. Na kwa mantiki hiyo, polisi pia walieleza kamati kuwa baada ya kufanya upekuzi kwenye gari husika hawakukuta nyaraka zozote ambazo ziliweza pia kuthibitisha aina au ufaji wa marehemu. Na yeye pia, ndugu zangu waandishi wa habari, maswali ambayo tulikuwa nayo kwamba mgonjwa huyu alifia lockup ama alifia hospitali, ni dhahiri kwamba mgonjwa huyu hakufia hospitali bali alifia njiani kabla kupewa matibabu.
Kwa jina naitwa Faisali Hassani Abdullahi. Sisi ndo ndugu wa yule marehemu dereva aliyefariki na tayari alipata yale matatizo. Kwa hiyo tumekuja kwa mkuu wa mkoa hapa kwa ajili ya kuja kupata angalizo kwamba kama leo anaweza kazikwa ama vipi. Tunashukuru mkuu wa mkoa na yupo RPC hapa ameshatoa tamko kwamba mwili wa marehemu uendelee kuzikwa na tuendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo ni hilo, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuturuhusu hilo jambo, maana ilikuwa imekaa muda mrefu na tumeamua kwamba tukamziki leo. Tunashukuru Mungu. Masuala mengine yatafuata baadaye, lakini tunashukuru kwanza, jambo muhimu zaidi ni kumzika ndugu yetu, kumsitiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru nilo.